Tare tare tarehe moja, oh.
Jamani, lakini kaka Samofi, mimi ndo nayo
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Hivi unafikiri shughuli yako hapa nafanya kitu gani?
Ah.
Nani anatoa mchango wake hapa?
Hebu kaa basi bro.
Hapana. Umesikia? Sasa kama vipi hiyo shughuli fanyeni nyinyi sasa.
Ah bro.
Fanyeni nyinyi.
kaka.
Mimi kwa 500,000 sifanyi shughuli. Maana kama unamtupa mtu, si ndio? Haya, fanyeni nyinyi.
Kaka.
Ah.
Samofi. Blaza.
Ah.
We bro we. Blaza. We blaza we. Bro. Oya. Yo blaza wewe. Basi mimi nikahisi pengine ameshapoa poa siku hizi kwa sababu ya utu uzima. Bado yuko vile moto ule ule yani. Nikwambie kitu sister. Wewe relax, mimi nakuja. Wacha nikazungumza naye kidogo, sawa?
Yaani sijui upo.
Ah ah. Nakuja sister.
Kichwani na maswali yatange tafakari, naona kuna shida.
Nasema sitaki, na hata hii shughuli sifanyike nyumbani kwangu mimi. Si ya huyo dada yako wala sio mpo wako. Sitaki ifanyike hapa. Sawa? Kwa hiyo 500,000 sitaki ifanyike shughuli hapa. Maana tunapandana kichwani, si ndio?
Bro, bro, nikwambie kitu.
500,000 nafanya shughuli gani hiyo?
Sasa mbona una panic toka nimekuja hapa una panic tu mwanangu, unawaka kishenzi bro. Hivi nikwambie kitu? Basi niangalie bro. Niangalie kakaangu. Sikia nikwambie kaka. Unajua mimi kitu ambacho una panic wewe sijui kwa sababu gani una panic. Sijui kwa nini unakuwa na hasira kiasi hicho.
Sikia. Wewe unaona kama mimi na hasira, lakini mimi ndio mwenye mji huu.
Sijakataa.
Shughuli lazima ifanyike hapa.
Sijakataa.
Haya, yeye anavyotaka 500,000. Haya, unapikaje chakula hapa ukawezesha watu wote wa mji huu wakala chakula hicho? Eh? Kwa 500,000 hiyo?
Bro, nikwambie kitu. Hakuna kitu unakosea kama ni kitu kimoja kubwa sana. Kaka, muolewa ni yeye. Wapi pameandikwa katika maandiko gani panasema wewe kama kaka utoe amri dada yako aolewe kwa mahali fulani? Pameandikwa wapi? Bro, ni aibu wewe. Acha ubishi ubishi bro. Basi nikajua pengine kutokana na umri umebadilika angalau kidogo. Bro, bado uko vile vile, hujapoa. Unapokuwa mtu mzima, maji kama alikuwa ya moto anaanza kuwa vuguvugu mzee. Vugu vugu. Rudi chini kidogo bro. Hakuna mtu anatoa amri kwa muolewaji, hakuna mzee. Maandiko yako wapi? Imeandikwa wapi hayo? Kitabu gani mzee? Zaburi, Torati ama kitu gani kimeandikwa? Nikwambie bro, nakosea. Basi nikwambie kitu moja.
Hapana.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Ah, ngoja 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 ngoja.
Sikosei. Wewe unataka kufahamu mimi nikosei.
Nini sasa ni kitu gani?
Wewe unataka mimi nikosei.
Wewe unakosea ndio unakosea.
Kosa langu liko wapi?
Kosa lako liko wapi?
Ah,
Kosa lako ni moja bro, nikwambie. Ah, tusigombane basi, tusigombane. Tusigombane kwa sababu umenipayukia bro, nimekaa kimya muda mrefu na nipayukia ovyo ovyo, unakosa busara bro.
na mimi nataka nikuelekeze. Nataka Haya, sawa. Uko nyumbani kwangu.
Basi poa, nimepoa bro.
Uko nyumbani kwangu. Huyu amekaa nyumbani kwangu.
Basi nimepoa bro.
Tangu amefiwa na mume wake amekaa nyumbani kwangu. Si umeelewa? Watu wote wanajua kama mimi nimeshavizi na dada yangu.
Sawa bro.
Si umeelewa?
Mimi nimepoa.
Ah, ah, ah.
Mkojani mchumba wangu, mbona hauko sawa?
Siko sawa kwa sababu hili jambo ambalo nataka nikwambie, unaweza ukaniona mimi kama tapeli.
Jambo gani tena?
Kusema ukweli, majibu ya mahari nimeyapata, lakini pesa ambayo imetajwa ya hiyo 1,500,000 kwa kipindi hiki nilicho nacho, hali yangu sio nzuri, biashara zangu haziko sawa. Kuna sehemu huko nimefanya fanya biashara za kushiashia na marafiki zangu, na rafiki yangu kakimbia na mzigo. Kuna watu tena nimewapa pesa zangu kwenda kuchukua mpunga Songea, mpaka sasa hivi sijaletewa huo mpunga. Kifupi nimeyumba kiuchumi. Sasa nilivyoambiwa 1,500,000 si pesa nyingi kwa thamani ya uzuri ulionao, isipokuwa najiuliza naitoa wapi ndani ya siku mbili hizi? Ndio maana nimekuita uiambie familia inipe subira walau miezi mitatu, waweze kunifanyia subira, nipambane kutafuta hiyo 1,500,000, alafu nitakuja kuendelea na taratibu. Kwa hiyo zoezi nimelisogeza mbele.
Mkojani, sasa ukisema upeleke siku mbele, mi nitakuwa kwenye hali gani? Na unajua akili yangu yote sasa hivi nakuwaza wewe. Nilikuwa nakupenda, lakini sasa hivi mapenzi yamezidi kutaradadi kwenye moyo wangu. Alafu mi swala la pesa hata sijalisema mimi.
Nani huyo kizabizabina huyo?
Kaka ndo alikuwa anafosi pesa iwe kubwa, ila mimi sikutaka pesa nyingi.
Sasa huyo kaka yako unakubali yeye ndo anaolewa? Yeye anaolewa yeye mpaka ataje pesa nyingi, wakati wewe hali yangu unaijua. Maka ya mambo ya mahali wewe unaulizwa mwenzako ana mfuko mrefu au mfupi. Wewe ndo balozi wangu kwenye vikao vya familia huko kwenu, ambaye ilitakiwa unitetee kwamba pana mwenzangu sasa hivi kidogo mstaafu, tumtumeni masahafu au tumtumeni 200,000. Kakako yeye nani? Manake vitu vingine mtu mtakuja kuonekana mkorofi kwenye ukoo wenu.
Basi mi mbona nilimwambia kaka, mimi nilimwambia kaka nataka masafu, nataka mswala wa kuswalia, nataka na tasbih. Lakini kaka akasema hakuna kuolewa kwa hiyo mali unayoitaka. Hapo unaolewa kwa pesa.
Kafiri huyo kakako, na nisikutane naye live.
Basi sikiliza nikwambie. Swala la mahari, mimi moyo wangu unauma. Yaani unauma kwa sababu unapokosa wewe ndo nimekosa mimi. Unapokwamisha wewe ili jambo pia ndo nimekwama mimi. Kumbuka mpenzi wangu, tunapoelekea tunaelekea kuwa mke na mume. Naomba Mwenyezi Mungu ili jambo alifanye liwe lepesi. Mkojani, mimi nipo tayari kutoa pesa ya mahari.
Abogojo?
Nipo tayari.
Kio changu kiko wapi jamani? Mbona kwa ubua hii? Huu mkono. Ambacho unakiongea kinatoka kwenye moyo au ni mvuto wangu wa mapenzi unakushawishi kuweza kusema unanilipia mahari ili nikuwe?
Hapana.
No, usilie bana. No, usilie.
Najitoa.
Usilie baby.
Naitoa 1,500,000.
Sasa unaitoa huku unaumia kwa sababu unalia.
Hapana, ni furaha yangu tu Mkojani.
Sawa baby. Mimi nimepokea, lakini sitaki kuipokea kwamba unipe bure. Naomba unikopeshe hiyo pesa ili niweze kuwa mwanaume. Mimi sio kibenteni.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa kujua wewe ni mwanaume rijali na jemedali na mwadilifu. Nilikuwa nataka kujua akili yako ipo wapi. Hii pesa nakukopesha. Allah atakapojalia kwenye ndoa yetu, Mkojani unilipe hela yangu. Mahali ni ya kwangu.
Inshallah leo al akhira, kwa sababu nisipolipa hiyo mahari hata siku ya umul kiyama nitafufuliwa kuulizwa na deni. Ndio maana nasema nimepokea huo mkopo na nitarejesha. Nakwambie kitu Rahma, I love you.
No. Jamani.
Wewe mzuri.
Taki.
Nakumbuka zamani kuna sinema fulani hivi nilikuwa nikiangalia inaitwa Teri Kasam Meri Kasam. Kuna wimbo mle ulikuwa ukiimbwa unasema, Jane kaha kisorote rote rote jisike jibamza kanuni he jibamza kanuni he jibamza kanuni dudun dun di dudun dun du kingi ting.
Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare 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 moja.
Mkojani, ina maana huniamini? Mjomba wangu, nimekupa hiyo pesa kama ni mahari yangu, nimejitoa. Mkojani, ukija kunisaliti, ukija kunisaliti, haki na hapa roho yako halali yangu. Mkojani, nakupenda, nakupenda na nahitaji wewe mume wangu. Ndio maana nimeona ni heri nifedheke katika familia yangu.
Jamii inayonizunguka yote nimekubali mimi ni tusi, ili mradi kufanikisha swala letu la ndoa. Nakupenda.
Rahma, nakupenda pia. Na katika hiki ulichokifanya machozi yananitoka, sio kwamba limbukeni, ila mapenzi haya niliyapata muda mrefu. Sijui kwa sababu historia zetu zinafanana. Mke wangu alifariki mnamo mwezi wa 10 kama sikosea, wa 11 katika ajali ya MV Spice. Alikuwa akiitwa Shumbana. Alikuwa akitoka Dar es Salaam kuelekea Pemba. Ilikuwa ni msiba wa kitaifa. Umenikumbusha machozi ya miaka mingi.
Najua Mkojani, hata mimi pia alokukuta amenikuta.
Na alikufa kwenye ile ile meli.
Sina maana hiyo. Kwa sasa nahitaji furaha ya mume, nahitaji kuwa na mume wangu. Ni muda sana sijaitwa mke.
Sawa Rahma, mimi niseme tu ya kwamba nitakupenda maisha yangu yote mpaka kifo pale kitakapotutenganisha. Machozi haya ni ya furaha wala si ya kuumizwa. Na sitaki ulie bana. Unalia nini? Uko na sharukani wa mapenzi. Ha?
Leo nayahusudu mapenzi.
Kwambie kitu.
Nakupenda Mkojani.
Sema kwa kizungu unaacha ulokoloko.
I love you too.
Dada.
Yaani kaka,
Haya, kulikoni tena mama kaeka.
nilike hapa.
Haya, sasa
Ndio nafanya mikakati hapo, si unajua jambo linataka kukaribia, lazima tufanye usafi.
hilo jambo la heri pia, kwa sababu kwenye shughuli zetu watakuja watu wengi. Kwa hiyo lazima mazingira tutengeneze yawe masafi.
Na unajua mwanamke nipo peke yangu, mziwanda wako ndio hapo akikwambia nimelala, nimelala, mama nimechoka, nimechoka.
Kwa hiyo unamwachia amechoka hivyo.
Mwache.
Haya, kwa mume wake atasema hivyo, nimechoka nimechoka.
Amna, lazima ajiandae bwana.
Unatakiwa kumfunza. Tusipeleke bomu.
Amna we.
Eh? Haya, sasa dadangu, nadhani asubuhi tuliongea vizuri tu kuhusu wageni wetu kwamba leo ingekuja kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwamba kila mtu amekuja kwa wakati wake na mambo yameenda vizuri, ingawa kwa shemeji yangu
Hapana. Imekuwaje tena?
tatizo lipo, ila tatizo lipo kwenye mtu wako wewe, kwenye ile mahali ambayo tumekubaliana naye mimi na yeye, hajamaliza.
Kaka Samofi,
Naam.
kwenye swala hili naomba kusiwe na mzaa. Waswahili wanakwambia mzaa mzaa utumboa usaa.
Yani paka sikia dadangu.
Mimi sitaki kuelewa.
Yaani mzaa mzaa utumbua msaa paka palipo na jipu. Sasa kama jipu hamna utumbua msaa, usaa vipi na utumbuaje kwa mfano?
Mimi hata sikuelewi kwenye jambo la mahali. Wewe ndo unajua kila kitu.
Sawa. Tufanye kamaliza.
Sio tufanye. Wewe ufunguke.
Kamaliza bana.
We.
Sasa shida ipo kwenye kitu kimoja. Tarehe. Unajua hakuna kitu kizuri kama kupanga tarehe ya shughuli.
Hapo.
Nyumbani kwangu una shughuli mbili. Sasa nilikuwa nataka nizitenganishe ili kila mtu nimpe haki yake. Tatizo hapa lipo kwenye tarehe, kwenye mpangilio halisi wa harusi. Wamesema mpaka warudi kwa hao wanaume zenu, yani wewe mume wako na anko mume wake, ili ajue kila mtu anapanga tarehe gani. Lakini hakuna mtu kwamba anajua kwamba mimi hapa namwezesha mpo wangu au wewe namwezesha nani dada yangu. Kila mtu anajua tarehe tofauti. Sasa mimi hapa nilipa shida kwa sababu tarehe zikiungana.
Hapo ndo utakuwa mtihani.
Ila naomba hivi, ongea na mtu wako apange tarehe, na pia ongea na mpo wangu Aongee na mtu wake wapange tarehe ili mimi nijue najigawaje kwenye hii shughuli. Si umeelewa?
Sawa kaka, nitaongea na shemeji yako, pia nitaongea na mpwa wako aongee na mkweo ili tusikuchanganye.
Ehe. Jamani, mimi nataka kila mtu paliite vigoma aina tofauti. Na nisasambue mimi.
Ila kaka Samofi, mimi nataka unichoshe.
Wewe niache jamani. Vitu.
Haiwezekani. Yaani kama ningekuwa ni picha la kindi samba, ndizi inageuka kwa bastola.
Ha?
Janja janja zenu nilikuwa nazijua muda mrefu sana, wewe pamoja na huyu mshenga wako. Wewe una ndoa mbili, mwanamke wa kwanza alishafariki, ukamwoa mama yangu akakufia mikononi mwako. Acha na mimi nifaidi maisha ya ndoa, acha na mimi nioe Mkojani.
Hey.
Ha!
Garasa.
Mkojani.
Subiri sema.
Ngoja, mie Mkojani sio baba.
Ni baba yangu, ashakum sio
Mie Mkojani.
Mdogo wangu.
tusi kubwa.
Oya, subiri, subiri.
Ngoja basi, samani basi.
Mie unaniita Mkojani leo kwa sababu ya ndoa.
Hebu tulia.
Wewe ng'ombe huniju. Mie
Basi.
Ni kitu ambacho siwezi kukubali.
Mkojani.
Subiri basi jamani.
Ni kitu ambacho siwezi kukubali.
Wewe, huyu nani?
Mkojani.
Baba yake, yani wewe akuite baba. Huyu nani wewe?
Mie Mkojani.
Wewe mwanangu, huyu kama baba yako.
Sio kama baba yake.
Huyu ni baba yako, si ndio? Anachokipanga anakijua. Sawa? Anapanga tarehe moja, hali yenu mnaijua ilivyo. Mamako alifariki, tumeenda kuzika. Sawa? Uliona?
Yaani hebu ongea nini?
Hebu subiri basi.
Siwezi kukubali kuoa tarehe moja na mzee wangu.
Na mimi nisikilize basi.
Siwezi kukubali kuoa tarehe moja na mzee wangu.
Nisikilize. Wakati tunaenda kumzika mamako, tulipanda watu 5,000 kwenye kenta. Kwa sababu gani? Sio shida.
Usisahau watu walikunywa uji.
Na uji hivyo hivyo, tunaenda kuzika, tunaanza kuulizwa, waenda mpira naenda kuzika. Tumepanda watu 5,000 kwenye kenta. Hebu angalia hali yenu. Ndio maana babako anapiga jiwe moja kwa ndege 15.
Sawa, sawa.
Sasa hebu unaweza kuona mchele peke yako wewe?
Sawa, hebu naomba mniambie kitu gani kinawafanya ndoa yangu mimi naye muiweke tarehe moja.
Wewe.
Nzuri hiyo.
Haya basi, sawa. Ngoja nimwelekeze. Nyinyi ni hali ngumu sawa. Baba yako anachotaka kukifanya, si ndio? Ndugu zenu wanatoka mbali nyinyi. Wengine wanatoka hapa na hapa hapa. Siku 6 siku 7 na hapa hapa. Wewe unaweza ukawalisha. Tena wanakuja hapa shughuli Jumamosi, wao wanakuja hapa Jumatano. Wana hali hapa hapa mdogo wangu.
Sio Jumatano, Jumatatu kuna Kasimu hao.
Umeona kazi?
Wanakuja Jumatatu hapa, wanakuja kulala Jumatatu, shughuli Jumapili.
Unasikia kazi hiyo?
Watu waona kazi kwenye ukoo.
Hivi mnaijua dhambi ya nyinyi? Yaani kunifanya mimi nisifunge ndoa nyinyi?
No. Swala sio wewe kuto kufunga ndoa. Tumekwambia shughuli iwe siku moja.
Tunaibandanisha.
Ubande shughuli ifanyike hapa nyumbani. Kama tumeweka utaratibu wa mchele kilo 100, ni siku hiyo hiyo shughuli yako na shughuli wewe ugumu uko wapi?
Hata kama ni kwa kikombe cha kahawa na kashata, mimi nitafunga ndoa.
Na maana nisikilize mdogo wangu, wewe hujui kitu. Huyu baba yako ameanza kuona jua.
Sio jua.
Nisikilize mimi.
Mimi sijaanza kuona jua. Mimi niko tumboni naanza kuona mama anakunywa juisi ya maparachichi.
Haya, wewe uliona hiyo?
Wewe unaijua hiyo?
Anaijua wewe?
Wewe sikie wewe hebu njoo kae hapo mtoto nicheze naye.
Ngoja basi, subiri basi.
Mtoto anataka kunikosea adabu bwana.
Nisikilize mdogo wangu, nikwambia kitu kimoja sawa? Hali ngumu mdogo wangu, umesikia? Hali ngumu. Sasa hivi mtu unakuta ananunua sambusa ya nyama, magamba anatafuna na ile nyama yenyewe analia ugali. Tulia mdogo wangu.
Oya, wazee, hapa shughuli tarehe 1. Yaani utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo. Vyovyote unavyotaka baridi.
Sio tarehe moja.
Tarehe 1.